Katika taifa la DR Congo ambalo limekumbwa na mzozo kwa miezi kadhaa sasa, wanaeleza madhila yao baada ya kujipata katikati ya makundi ya wanamgambo wa kivita. Florence Munyao, Mkenya ambaye ni dereva wa lori la mafuta kutoka Kenya hadi DRC, alitekwa nyara baada ya kudhaniwa kuwa mwanachama wa kundi la M23. Florence aliwachiliwa hivi majuzi na anatueleza masaibu yake kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Anastasia Mukabi.
Kufuatia mzozo unaoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, utekaji nyara umekuwa ukiendelea kama njia ya makundi yanayozozana kutishiana. Florence Munyao, dereva wa kusafirisha mafuta ya petroli kutoka Kenya hadi eneo la Kiwanja, Kongo, alikuwa mmoja waliotekwa nyara mwaka jana baada ya kundi la wanajeshi DRC kudai kuwa alikuwa anasafirisha mafuta hayo ili kufadhili kundi la upinzani la M23.
Nikatoka nikasikia vijana kutoka chini ya trailer, vijana nikasikia wamekuja wananiambia kuna wasoda hapa wanataka kupiga hii gari masasi. Mimi nikashindwa, masoda wanataka kupiga gari masasi kwa nini? Ama ni vile nimefunga barabara, lakini nikaona nikajiuliza tena, kuna gari imepita hapa mguu 10 na imepita vizuri.
Florence alipitia mateso kwa kuchapwa kwa bunduki huku wakiendelea uchunguzi wao kuhusu uhalisia wa Florence. Florence aliwachiliwa mwaka huu.
Sini ndio brother yake alinizindikisha, nikaenda akanipeleka saidi ya kwa boda ya saidi ya Congo, nikagongewa passport, nikaingia saidi ya Rwanda, nikagonga passport, nikaingia Kisenyi, nikachukua basi. Nikakuja nikashukia Kampala. Kushukia Kampala nikachukua Nissan ikanileta Busia. Busia nikapata rafiki yangu akona lori, nikapanda akanifikisha Kisumu. Kisumu nikaconnect na lori nyingine ikanileta mpaka Nairobi.
Kwa tabasamu, jamaa na marafiki walifurahi baada ya mama huyu mwenye watoto wawili kurejea nyumbani na kumwandalia kalamu kusherehekea mwanao.
Wangu inake mwende.
Kwa Mungu kwa ajili amemfungulia, amefanya vitendo nzuri, ameona vile nimehangaika mpaka akamfungulia, nimesema asante.
Tulikuwa tunaumia kwa kuwa tuko tunajua hatima yake, mara watu wakitekwa nyara mara nyingi huwa wanauliwa, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumempata tena na tumempata yu mzima.
Anastasia Mkabi, TV47.